Ya malengo yaliyokusudiwa. Katika raundi ya pili tukirudi, sio kurudi, tutarudi kwa ajili ya kukagua tulicho kitolea sadaka hizi, mtuonyeshe tumefanya 1, 2, 3.
Wanakamati, kesho mkae muanze kazi. Yaani kesho mkae muanze kazi.
Na ninaomba jambo la pili, ninaomba viongozi wote ambao waliojaliwa kupata michango yao kabla na leo hii na tutakapomalizia, ninaomba viongozi mpo, ninaomba hii fedha kila kazi mlioifanyia iwe na maandishi.
Yaani mpaka asubuhi. Kija kesho kutwa mafundi umeshachelewa jamani.
Yaani Sheikh Maulid 600,000, hesabu ishuke mpaka ikamilike shilingi laki ngapi? 600,000. Lakini katika matumizi pasiwe na jambo ambalo hatukulitarajia. Kwa hiyo ninaomba kila kiongozi na kila msikiti, risiti hifadhini, kama ni fundi alilipwa asaini, kila kitu kiwe katika nini? Katika maandishi. Hatutaki ubabaishaji tukiona ni figa tu kwamba tumetumia 600,000 zote bila maelezo au milioni 1 bila maelezo. Mtarejesha fedha za Waislamu zikafanya kazi iliyokusudiwa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, bila kupoteza muda, mimi pamoja na wana Istiqama Al-Qadiria tunatoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa sadaka zenu hizi, na tunawaahidi insha Allah kwa uwezo wa Allah na kwa jitihada zetu tutazifanyia kazi ile ambayo tuliyoikusudia au mlioikusudia kutoa hii sadaka, ile sadaqatil jaria. Insha Allah kama itatokea jambo lingine lolote, si makusudio yetu, lakini insha Allah na imani Mwenyezi Mungu atatulinda, tutaifanyia kazi ile ambayo iliyokusudiwa. Tunasema kwamba hatuna shukurani za kuzungumza zaidi kwa jinsi tulivyofurahi. Insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipeni, na insha Allah Mwenyezi Mungu awafanyieni wepesi zaidi, na insha Allah tunawakaribisha tena bado, kwa sababu sisi bado tupo katika safari, safari yetu bado ni ndefu. Insha Allah